Bwana analituma neno linaingia ndani ya mtu, badala ya kuwa mbaya anakuwa mwema kwako. Nenda kasome Injili ya Luka sura ya 18. Biblia inasema halikuwepo kadhi dhalimu, muamuzi dhalimu, hakimu dhalimu, gavana dhalimu, kiongozi dhalimu. Mama mmoja kaokoka, mama mmoja anamcha Mungu, kila wakati anakwenda kwenye malango ya mtu dhalimu kudai haki yake. Yule jamaa anasubiri rushwa, mama toi, anasubiri hiki, mama toi, kila wakati application anapeleka. Kwenye malango yako ya elimu unaweza ukakutana na mwalimu dhalimu. Kwenye ofisi yako unaweza ukakutana na bosi dhalimu kama mke wa Potifa, mpaka ulale naye ndipo pewe kitu. Kwenye malango yako anaweza kawepo kadhi dhalimu, lakini ndiye amebeba hatima ya fursa zako. Bwana akasikia maombi ya yule mwanamke, mama wa watu, mjane, akalituma neno kwa kadhi dhalimu. Sikiliza kadhi dhalimu alivyokuwa anasema. Twende Injili ya Luka 18. Luka 18 mstari wa 2. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, amchi Mungu wala ajali watu. Mstari wa 3. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki yangu, nipatie haki ya adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu. Halo. Ijapokuwa simchi Mungu. Unanielewa vizuri? Kuna watu wanajifahamu hawamchi Mungu. Kwa hayo maneno yako ya Yesu Yesu kwao ni labishi. Sijui ufike pale umwambie tufumbe macho tuombe kwanza, anacheka tu. Huyu mama anafika kwa kadhalimu, kadhalimu anatokewa na Mungu, anaanza kujioji. Anasema ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake. Na leo Bwana hasababishe waliokudhulumu wakupe haki yako. Wale waliokuloga leo waachie haki yako. Wale wanaokuchukia leo Bwana alitume neno waachie haki yako. Nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Neno akavaa mwili, ingawa simchi Mungu. Maana yake nini? Bwana atakuletea watu ambao hawamchi Mungu, lakini wamebeba fursa zako. Chukua fursa zako, nenda.